Lakini game na West Ham ni hawa wawili wote wanatoka kwenye michuano ya FA Cup. West Ham wakimtoa Brentford kwenda robo finali, wakati City wakiwatoa Newcastle kwenda robo finali. Robo finali wanakutana West Ham na Leeds, wakati huku City wanakutana na Liverpool. So lakini ukija kwenye ligi sasa, kwenye ligi sio wakati mzuri sana wa City kukutana na timu kama West Ham, kwa sababu West Ham wako nafasi ya 18, yeah? Lakini wao ushindi wao mmoja unaweza ukawatoa nafasi ya 18 kuwapeleka nafasi ya 17 au 16, kwa sababu kuna tofauti kama ya pointi moja tu na hao watu wa timu mbili za juu.
16.
Kwa hiyo si game rahisi sana kwa City, lakini City ni City na wao wanatamani ku capitalize gap, ku close that gap ya wao na Arsenal. Kupata kwao pointi 3 inakuwa zibaki pointi 4, then kila mtu aendelee kushinda mechi zake. So itakuwa ni game ngumu, lakini ni game haitakuwa ni game itakuwa ni game ngumu kwa wote, kwa West Ham kutaka kutoka kwenye ile relegation zone, lakini pia City kupata pointi 3 kuenda close gap dhidi ya kina Arsenal.
Relegation zone, yeah.
Lakini quality ni tofauti sana, iko tofauti sana.
Iko
Kwa hiyo kuna City ana nafasi nzuri zaidi ya kuchukua pointi 3 kuliko West Ham, lakini haitakuwa rahisi, haitakuwa pointi 3 rahisi kwa City.
Game Time tuonavyo sisi.